Lisemwalo lipo na kama lipo li njiani laja. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 21 mwezi wa Januari mwaka wa 2025. Tutakuandalia taarifa kutoka nyanja mbalimbali katika stesheni uipendayo ikiwa ni King TV. Miongoni mwa taarifa tunazokuletea ni rais akiwa amezuru eneo la taifa la Kenya. Wacha tupate vidokezo za taarifa yetu ya siku ya leo. Usafiri unasitishwa katika kaunti ya Vihiga na visababu visivyojulikana na wanabodaboda huku wakinang'ania masuala yao ya kibinafsi. Rais anatarajiwa kuzuru sehemu ya magharibi mwa Kenya siku ya kesho ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 22 mwaka huu mwezi huu, akizungumzia masuala ya uzinduzi. Naam, hujambo na karibu. Katika eneo la Luanda, kaunti ya Vihiga, usafiri umesitishwa na wananchi wakiwa wanazungumzia na kuangazia masuala yao kibinafsi, huku magari yakizuiliwa kupita na kuweza kuendelea na shughuli zao za siku.
This is the way the transport system was interrupted in Busia to Kisumu highway. There was no way to pass for other vehicles. No one was allowed to pass due to the congestion of motorcycles. Full and wide entertainment was full on the way, but the borders were being entertained as moving all around. There was no movement. Even the matatus and the tuk-tuks and the boda bodas were restricted from passing. All others were set aside. All others were standing aside by the way, and no movement and transport was going on. A while later, movement went back to normal and vehicles started moving slowly.
Rais anatarajiwa kuzuru sehemu ya magharibi mwa Kenya siku ya kesho ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 22 mwaka huu mwezi huu, akizungumzia masuala ya uzinduzi na uendezaji wa kimaendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Atazuru ikiwa sehemu ikiwemo sehemu ya Luanda, ikiwemo sehemu ya Busia na sehemu mbalimbali. Rais anatarajiwa kuzuru sehemu ya magharibi mwa Kenya siku ya kesho ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 22 mwaka huu mwezi huu, akizungumzia masuala ya uzinduzi na uendezaji wa kimaendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Atazuru ikiwa sehemu ikiwemo sehemu ya Luanda, ikiwemo sehemu ya Busia na sehemu mbalimbali. Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na tumefika tamati na mwisho wa habari zetu za sasa. Tukutane tena baadaye. Mie wenu Ochieng Michael, inshallah.